Kelele kubwa ambayo inaendelea kuhusu ushiriki wa wabunge wa Chadema katika shughuli za bunge. Namba moja, nafikiri hakuna ubishi kwamba wabunge wamekwenda Dodoma na kwamba wabunge wako Dodoma. Hilo halina ubishi nafikiri. La pili, nafikiri vile vile hakuna ubishi kwamba kuna wabunge watatu wameshafariki tayari kwa corona, kwa ugonjwa wa corona. Na vile vile kuna wabunge wengine wanne au watano ambao tunaambiwa wanaumwa corona. Hilo nafikiri vile vile halina ubishi. La tatu lisilokuwa na ubishi ni kwamba licha ya wabunge wa Chadema kuomba wabunge wote wapimwe kuhusiana na maambukizi ya corona kwa sababu ya haya matukio ya wabunge kufa na wengine kuugua, hakuna mbunge hata mmoja ambaye ameshapimwa. Angalau hakuna taarifa yoyote kwamba wamepimwa. Haya hayana ubishi. Vile vile nafikiri hakuna ubishi kwamba wabunge wa Chadema wengi wapo ambao wamerudi, lakini walio wengi wako nje ya vikao vya bunge kwa sababu ya kile ambacho wamesema wanajiself isolate, wamejitenga kwa muda ili kuhakikisha kwamba hawana corona na hawagawii watu wengine corona. Haya nafikiri hayana ubishi. Sasa nizungumze ubishi swala la utoro. Utoro maana yake kuna tuhuma kwamba ni watoro. Wabunge wa Chadema sio watoro. Wamekwenda Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Wamehudhuria baadhi ya vikao vya bunge. Kuna wenzao watatu wamekufa kwa ugonjwa wa corona unaoambukizwa kati ya mtu na mtu. Mwenye virusi anamwambukiza asiyekuwa na virusi. Wabunge wamesema wapimwe ili ionekane kama kuna usalama wa maisha yao. Corona inaua. Hakuna aliyepimwa hata mmoja. Serikali imepiga piga chenga swala la kuwapima, na kuna baadhi ya wabunge wamesikika wakisema kwamba hawezi wakapimwa kwa sababu swala la upimaji ni la gharama kubwa sana. Nafikiri amesema mbunge mmoja gharama ya kupima mtu mmoja ni shilingi 120,000. Kwa sio kwamba wabunge wamekataa kuhudhuria vikao kwa sababu ni watoro. Kuna hofu kubwa nchi nzima na dunia nzima kwamba mkijichanganya na watu ambao tayari wana maambukizi ya corona mtapata corona na mtakufa, mnaweza kufa. Kwa swala la utoro wao linatokea wapi? Wapo Dodoma, wameshahudhuria baadhi ya vikao, wameomba wapimwe, wamekataliwa kupimwa, wameamua kukaa nje ya vikao ili wasiambukize kama wanao tayari au wasiambukizwe kama bado hawajaambukizwa. Hili swala la utoro linatokea wapi? Wakati wanazungumza habari ya utoro wa wabunge wa Chadema, kuna mtoro mmoja hazungumzwi kabisa katika mjadala huu unaoendelea wa utoro. Rais Magufuli yuko wapi? Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna sheria ilitungwa mwaka 62 tulipochagua rais kwa mara ya kwanza, inaitwa sheria ya shughuli za rais, Presidential Affairs Act ya mwaka 1962. Sheria ile inasema rais wa nchi yetu anapaswa kufanyia shughuli zake za urais Ikulu au katika makazi rasmi ya rais. Sasa makazi rasmi ya rais ni yepi? Nje ya Ikulu ya Dar es Salaam na nje ya Ikulu ya Chamwino Huko mikoani kuna mahali, kuna vitu vinaitwa ikulu ndogo. Mara nyingi wanakaa wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya katika hizo sehemu zinazoitwa ikulu ndogo. Hizo kwa mujibu wa sheria ya shughuli za rais, hizo ndio makazi rasmi ya rais wakati anapokuwa nje ya ikulu. Kwa rais akienda Arusha au akienda Mwanza, hawezi akakaa hotelini, anakaa katika hicho kinachoitwa ikulu ndogo, makazi rasmi ya rais. Sasa tunafahamu kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa na makazi Msasani, Dar es Salaam, alikuwa na makazi kijijini kwake Butiama. Rais Mwinyi ana makazi Dar es Salaam, Mikocheni, Mikocheni B pale. Ana makazi mengine Zanzibar. Mkapa ana makazi Masasi, ana makazi mengine Upanga, na tunaambiwa ana makazi mengine Lushoto. Rais Kikwete ana makazi Msoga kijijini kwake, ana makazi mengine Ursino pale nyuma ya Shoppers Plaza kwa wanaofahamu Dar es Salaam. Na Rais Magufuli tunafahamu ana makazi kijijini kwake ya Dar es Salaam, mimi siyafahamu. Sasa swala ni kwamba haya makazi ya Butiama au Lushoto au Masasi au Mikocheni B au Msoga au Chato, je, hayo ni makazi rasmi ya rais? Sheria ya shughuli za rais imesema rais anatakiwa kufanya shughuli zake kwenye makazi rasmi, sio kwenye makazi binafsi. Chato ni makazi binafsi ya Rais Magufuli, kama ambavyo Butiama ilikuwa makazi binafsi ya Mwalimu Nyerere, Mikocheni B ni makazi binafsi ya Rais Mwinyi, Masasi au Upanga ni makazi binafsi ya Rais Mkapa, Msoga ni makazi binafsi ya Rais Kikwete, na vivyo hivyo Chato ni makazi binafsi ya Rais Magufuli. Chato sio ikulu ndogo. Chato sio makazi rasmi ya rais. Lakini karibu wiki 5 sasa rais amejificha Chato nyumbani kwake, amekimbia ikulu Dar es Salaam, hayupo kwenye ikulu Dodoma, hayupo kwenye makazi rasmi ya rais mikoani, yuko nyumbani kwake Chato. Halafu wabunge wa Chadema ambao wamekwenda bungeni, wamehudhuria baadhi ya vikao, wanasema jamani, tupimeni, kuna hatari ya maafa ya corona. Wamekataliwa kupimwa, wamesema sasa tunachukua hatua za kujilinda. Hao ndio wanaitwa watoro, ndio wanaotukanwa kila mahali kwamba ni watoro, wakati yule ambaye ni mtoro kabisa wa wazi, huyo mjadala unasema rais anaweza akakaa mahali popote. Rais hawezi akakaa mahali popote kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Rais wa Tanzania anakaa aidha Ikulu au anakaa katika makazi rasmi akiwa kwenye shughuli rasmi. Kama anafanya shughuli zake za binafsi atakaa Chato, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa anakaa Butiama, au Rais Kikwete Msoga, au Mkapa Lushoto. Hili la utoro wa bunge nilimalizie hapa. Nizungumzie swala la kinachoitwa wizi. Wamepokea posho, sasa haijasemwa ni za vikao au za per diem, lakini inasemekana wamechukua posho halafu wamekimbia. Kwa utaratibu wa malipo ya wabunge wanapokuwa katika vikao vya bunge, kuna posho za aina mbili. Kuna posho ya kujikimu Per diem, na kuna posho ya vikao, sitting allowance. Posho ya kujikimu inalipwa kwa kila mbunge anayekwenda Dodoma kwenye kikao cha bunge. Ile siku ya kwanza au siku ya pili wakishafika, wanajaza fomu ya kuomba malipo ya per diem ya hiyo posho ya kujikimu. Wakishajaza zile fomu zinapelekwa idara ya uhasibu. Uhasibu wanafahamu mbunge gani yupo Dodoma na yupi hayupo, wanaandaa malipo. Kwa malipo yanafanyika, pesa zinapelekwa kwenye akaunti na wahasibu wa bunge baada ya kuwa wameshajaza, wabunge wameshajaza fomu za kuombea hizo posho. Hakuna mbunge anayelipwa posho ya kujikimu bila kujaza fomu ya kuomba posho. Sasa swala la msingi na ambalo wabunge wameliuliza na mimi nataka niliulize ni je, hawa wanaoitwa watoro walijaza fomu za kuomba malipo hayo? Waliomba malipo, waliomba fomu za malipo hayo? Kwa sababu wamesema, wameniambia kwamba sisi hatujaingia bungeni, hatujajaza hizo fomu, halafu hela uongozi wa bunge baada ya kuona tumesema hatutaingia, wamepeleka pesa kwenye akaunti zetu, halafu wanatutukana nazo, pesa zilizoingizwa kwenye akaunti za wabunge bila wabunge kujaza fomu. Kwa hiyo habari ya wizi ni wizi wa aina gani huu? Huu ni wizi wa aina gani? La pili kuhusiana na hizi pesa, la pili, je, kama wangekuwa wamejaza hizo fomu na pesa zikalipwa kwenye akaunti zao, likatokea janga, likatokea dharura kama hii, kuna wabunge watatu wamekufa, kuna wabunge wengine wako hospitali au wametengwa wanaumwa corona, kuna corona bungeni. Kama kuna dharura ya aina hii, wabunge wakasema hatuendi kwenye vikao kwa sababu tunaogopa kuambukiza au kuambukizwa corona, tunataka tupimwe kwanza. Hii habari ya wizi inatoka wapi? Inaanzia wapi wizi kwa mbunge anayesema kwamba nataka nipimwe nionekane kama niko salama, na nataka wenzangu wapimwe